Sasa huku ulimwengu mzima ikiangazia mechi hiyo kati ya wenyeji Brazil na Chile katika kombe la dunia, wengi wamepigia upatu Chile kutoa ushindi, lakini kama vile mwanahabari wetu Hassan Juma anavyotueleza, wenyeji wana wingi wa matumaini.
Ni mchuano ambao kwa Chile wanahisi ni wa kulipiza kisasi, hususan kwa sababu timu yao haijapigiwa upatu kutoa, na ndio maana wakubwa kwa wadogo wakajitokeza kwa pande zote mbili katika mji wa Belo Horizonte. Usalama ulidumishwa kama ada. Na je, hisia za mashabiki upande zote mbili ni zipi?
Brazil's going to win 1-0.
Yes, I do. They have a great selection of players. They all play internationally. They have the experience. And a lot of them play here in Brazil, so they know the techniques and how Brazilians play. So it's going to be a great game for both teams. So
You are outside. I thought you're supposed to be in the stadium. You don't have a ticket?
Yeah, they are too expensive, too expensive. We don't have money to pay, like, I don't know, like $1,000, just one ticket. It's insane.
Two teams is muito forte, and then 2-1-2, logo penalties, then penalties.
Na bila shaka kila mwamba ngozi huvuta upande wake. Ndio maana shamra shamra zatoka kutoka pande zote mbili, kutoka kwa timu hii ya Brazil, hali kadhalika Chile. Japo wengi wao hawana tiketi, wanasema wanatarajia mchuano mzuri sana kutoka kwa timu hizi mbili. Hassan Juma.
Olha que tal? Estamos al vivo.
Belo Horizonte.
Horizonte, Brasil, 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 Brasil.